Yo, welcome to part 3 of ni nini kinaweza sababisha dem akakuacha baada ya kumchapa kuni. Mambo ni mengi, na kama huja watch part 1 na part 2, make sure umewatch part 1, umewatch part 2, alafu kuja umalizie hii part 3. Nitakusihi uwatch hii video hadi tamati. Mambo ni mengi, na in case kuna jambo ambalo sijasema na wewe mwanaume ushawahi witness, andika pale kwa comment. Na maybe wewe mwanamke umehisi ama umeona kuna jambo ambalo sijasema na ungependa kuwa waweze kujua, andika pale kwa comment section. Tuendelee na part 3. Ni nini kinaweza sababisha ukachapa dem kuni mara moja na dem akakughost ama akakupiga block akapotea akaenda kabisa, yani unashangaa kunaenda aje hapa. Harufu, harufu. Kuna wale jamaa wananuka kama mbuzi, kuna wale jamaa wananuka kama ng'ombe, kondoo. Yaani mdomo inanuka mbaya, umekula sigara, umevuta bangi, umekunywa chang'aa, pombe, kila aina. Yani mdomo wako unanuka, mwili wako unanuka, viatu vyako unavaa, yani vinanuka. Wewe ndio ule mchafu, zinanuka tu, yani unafikiri ni kama ulikanyaga sewage, lakini haukukanyaga sewage, ni ile tu ukitoa mguu ndani ya kiatu ni harufu nyingine dangerous. Dem amekuja kutembelea, kitu yenye anakutana nayo kwa mlango ni harufu ya viatu, harufu ya bangi, harufu ya sigara, yani harufu ya vitu, harufu zingine si yenye yeye amezoea. Unajua kuna wale madem ambao ni walevi, waraibu wa sigara, wa bangi, lakini you need to know the lady you are dealing with. Kama ni mtu ambaye si mraibu, then change the environment. Angalia environment yako. You need to know the woman that you are dealing with. So yule mwanamke anakuja anapata, huyu jamaa viatu zinanuka, nyumba inanuka, yeye mwenyewe ananuka. Hiyo hata usipochunga huyo dem hautamdinya. Jambo lingine ambalo linaweza sababisha mwanamke akakuacha, hii sasa iko kwa wale watu, kuna wale watu ambao wanapenda kujificha sana wakidinyana. Unapata jamaa anakudinya, anakudinya kama amevaa longi, anachomolea hapa, alafu anakudinya, anakwambia inama, yani upiga doggy style kana kwamba hii nyumba si yenu, si yake. Mwanaume ambaye hajatairiwa, yani mwanamke alikuwa anatarajia akupate umechonga kitu mzuri, kitu inakaa smart, anachomoa hivi anapata ni ngozi ndio inaongoza huko mbele, yani ni kama kitu ni kama sijui nitasema aje, yani kichwa inachungulia hivi kwa ngozi, kashimo ndo kako pale. Hiyo hata usipochunga pia, usipochunga huyo demu utamdinya. Labda ikuwe rape case. Dem akipata kuwa haujatairiwa ni wachache sana, lakini wengi atakuacha kwa mataa. Jambo lingine ambalo linaweza sababisha ukachapa demu kuni mara moja na akaingia mitini, yani akalost, kuni yako ni kubwa sana. Wanaoshindanga wakiwadanganya huku nje, oh, tunapenda kuni kubwa, napenda kuni ambayo imejaa mishipa ile strong ndefu. Hey, wacha akutane na hiyo kubwa yenye anajigambagamba nayo, anadinywa moja tu, ana lost huyo dem hata kutaka tena. Ni pia pressure tu mnaekwanga huku nje, oh, tunataka kuni kubwa. Wacha wakutane na hiyo kuni kubwa, huwaoni tena. So bro, we kama uko nayo natural, just know how to deal with it. Lakini kama uko na ile normal na unaanza pia pressure ya wanawake ati unataka kuongeza urefu wa kuni, utawachwa kwa mataa bro. Hiyo kuni yako na wewe na hiyo kuni yako utajitomba tu, wewe utakuwa unajipiga tu kuni. Sikudanganyi, that's how they behave, they react, they They make you think that hiyo ndio kitu wanataka, but true life in the real sense, kuni medium ndio iko sawa. Wewe ng'ang'ana na hiyo kuongeza urefu wa kuni, shauri yako. Kuni yako ilikuwa kubwa ikamlemea, ndio maana akakataa, hataki kurudi tena. Jambo lingine ambalo linasababisha wanawake wengi, sasa hii ni ya wanawake wengi wa kuacha wanaume ovyo ovyo. Uko mromantic, uko na kuni iko smart, uko game poa, uko tu fiti kwa bed, yani uko foreplay, uko sawa. Hauna pesa na haujawahi mpea pesa, haukuwa unampea pesa. Pesa inaweza sababisha mwanamke kukuacha. Unampiga kuni mara moja, babe nisaidie na fare, hai mazee nimekauka. Babe nipatie pesa ya nywele, sina pesa. Babe nibaie kitu, hai mazee niko down, mimi sinanga do. Dem anakuacha sababu ya pesa. Game yako iko tu fiti, yani uko tu fiti kila kitu, lakini pesa. Na dem akikuacha sababu ya pesa, wachana na hiyo ng'ombe iende. Sawa bro, wachana na huyo mshenzi aende, sababu hata ungemuoa ndio ungekufa na pressure, ungekufa na stress. Ukipata mwanamke ambaye hapendi shughuli na pesa, yani ni mtu mwenye hata ukimpea 10 bob ana appreciate heavily sana, yani ni mtu mwenye ana appreciate the way you are, that is the woman to marry. Hata akuwe ni mtu wa kelele, lakini ni mtu anakuappreciate vile ulivyo. Keep that woman. Lakini mwanamke ambaye anakuacha sababu ati haukuwa na pesa ama ati hukumpea pesa, wachana na huyo. Huyo ni malaya, huyo ni mtu anauza kuma bwana, wachana na yeye aende. Sorry to use that bad language, sipendi kutumia hilo neno lakini pole. Wachana na huyo, huyo ni mtu mwanabiashara, mtasumbuana sana kwa hiyo relationship, atakufanya uanze kuwa na stress and depression kwa sababu yake, sababu usipompea pesa anakughost na unaanza kushikwa na pressure na stress sababu ya hivi vitu kama hizo. Endea yule mwanamke ambaye hata kama huna, she's always supporting you and she's always there for you. Jambo lingine ambalo litasababisha mwanamke kukuacha baada ya kumchapa kuni, you did not appreciate her body. Hii nayo ni, yani it's just common. Most men do not know why wamewachwa kwa mataa. Ni sababu you did not appreciate that woman the way she is. Uliona mwili wake, unamwangalia, unacheka tu, una smile. You have to be romantic, you have to talk bedroom language, you have to talk, yani unafaa kuongea vitu dirty, dirty talks. Hey baby, hii makalio yako mazee inanifanya nainuka bana. Hey baby, you are just sweet. Hey, hii mwili yako inaniinua. You have sexy body. I love your body. Ah, kweli? Yes baby, I love it. Hata kama haiko hivyo vile unataka, I love it. You just have sweet body, you have sexy body. I love what I see. I love the way you are. Yani ninafurahia ile kitu ambayo ninaona. You are just sexy. You are sweet. Hapa ninajua ninaenda kupata raha. Leta hizo nyonyoni zilambe. Unachapa yale makalio. Dem anajua kweli unamuappreciate. Unafurahia ile kitu ambayo unaona. Furahia ile kitu ambayo unataka kukula. Hata ukiona ugali na sukuma hapo, roho lazima ifurahie, iseme nina njaa, hata kama siko nataka hii sukuma, lakini ninaitaka na nina njaa, nataka kuikula. Lazima roho yako ifurahie ndio uweze kuikula. Kama roho yako haijafurahia, appetite ina lost. That's the same way kama roho yako haijafurahia ile kitu ambayo unaona, kuni haitakuwa na ile uzito. Baby, unakaa mtamu. Huh? I love your eyes. You have sexy body. Hey, look at this.
I love what I'm seeing. Alafu unamtolea kuni, unamwambia, oh, cheki kuni, cheki kuni vile nakudai, cheki kuni. Dem anafurahia, anabambika. But if you don't appreciate what you are seeing, if you do not appreciate her body, ataenda akijiuliza maswali mengi sana. Na hiyo maswali ambayo atajiuliza ndio atakupiga block. Hey. Hey. Maneno ya wanawake ni mengi. Maneno ya wanawake ni mengi. Hey. Jambo lingine ambalo linaweza sababisha mwanamke akakuacha kwa sababu ya umemchapa kuni na haukufanya, na atakuacha kwa mataa. You did not talk dirty. Kuna wale wanawake wanapenda nasty words, wanapenda maneno machafu pale kwa bedroom, dirty talks. Baby, let me knock you. Kuja nikudinye, mimi nataka nikutombe hii style, nataka nikupige doggy style. Oh, weka mguu pale juu. Ooh, baby, your pussy is so sweet. Let me lick it. I love your ass. Huh? Yana nataka you did not talk dirty. So hayo mambo yanaweza sababisha dem akakuacha kwa mataa, kwa giza. Yaani anataka hata ukiwa unampiga kuni, unamwambia vile unafurahia, vile una enjoy hii makalio yake, vile unasikia vile nunu inaingia, vile nunu yake iko tight, vile unamrub, raha, utamu. Lakini wewe ni yule bubu game, uko tu pale wewe utawachwa kwa mataa. Make sure kupress that notification bell na ukafinya ukasubscribe. See you